Nianze na kucheka leo.
Hellos, hellos, hellos. Watu wetu, video ya leo kuna mtu sijui tunamchekelea ama welcome to Benann Family, watu wetu.
Hey. Welcome, welcome, welcome.
To the returning subscriber, thank you, thank you and welcome back. Please don't forget to comment, share, like and subscribe.
Subscribe, yes.
Now to the new
To the new viewers.
viewers, subscribers, this is Benann Family,
Yep.
Kenyan family based in USA in a place called Ohio State.
Ohio State.
Yeah. Wacha tuanze video ya leo.
So,
Video ya leo ni kuna mtu tunataka atuambie hapa kitu. Hata mimi nasikiza nisijipate kwa hiyo mess.
Sasa hata sijui nianze wapi. Nimekuwa nikisikia story ya kushikwa na makarao. So kilinipata. So wacha niwaambie story kidogo. So this particular day mi nimetoka vizuri kwa nyumba, nimeambiwa Nicole, by the way alikuwa ameniambia Nicole.
Nicole alikuwa mgonjwa.
Nicole alikuwa msick, yes. So the school called.
Huku mtoto akiwa na homa, pole kwa kukuinterrupt. Mtoto akiwa na any ako na kahoma kadogo ama ako na any signs ya kukuwa mgonjwa, waruhusu akae shule.
It's okay.
Hiyo hatukuwa tunajua. Si tunajua si ni wageni. So tuko huku wako hivyo, kama mtoto asikii vizuri, hata kama anadanganya, kweli mtoto mwongo kila saa anaamka anasema yeye ni mgonjwa. Akienda shule tu aseme hivyo, mjue lazima mtapigiwa mkujie. So hiyo time Nicole alikuwa na tonsils, though hakuwa anadanganya.
Yep.
Alikuwa na tonsils but
Hazikuwa mbaya sana.
hazikuwa eti ile mbaya, ni ile tu home anakuanga na tonsils na ataenda tu shule na hakuna kitu mbaya. So hiyo siku ameenda shule, baba ametoka, ulikuwa umetoka night shift, hata tu ndo tu amefika, hata hajalala, hata huku umeoga ama umefanya anything. Ameingia tu hivi kwa mlango, simu inapigwa.
Nikasema tu
Kaambiwa please
kujia mtoto wako, mtoto ako mgonjwa, afeel vizuri. But they here in school they take it seriously. Kama mtoto ako na homa, wana
nenda kwa hosi ya shule, kwa nurse,
kwa nurse wa shule, alafu anamexamine, then unaambiwa umchukue uende umtibishe.
anamuexamine then
So on these days mi nimepigiwa simu nikaambiwa kuja OC, kuja shule, mtoto wako asikii poa.
So
I'm like, is it really bad yenye anaweza kuja, anaweza ngoja after school? Nikaambiwa no, juu ako na tonsils huko amefura, it will, yes, ni good idea umkujie.
as long as mtoi yuko sawa.
So si mimi nikatoka kwa nyumba, nimesema tu wacha nikimbie hapa mbio, hiyo pati ya kukimbia ndio nikuje nilale.
Nikuje nilale.
Nimetoka tu hivi nje kwa hiyo residential area. Huku at residential area unafaa kuendesha at 25 miles per hour. Mimi nimetoka tu na zile mbio za, si nimejua sasa kuendesha gari, Mkenya amejua kuendesha gari.
Kenya.
Nikapiga hiyo kutoka tu hivi nje nimepiga 45
We, ina place unafaa kwenda.
in a place yenye nafaa kuenda 25.
Juu ni kwa homestead.
Yes, juu ni kwa homestead. Hivi kuangalia nyuma nikaona gari ya askari, lakini ile mbio yenye nilikuwa singe break haraka. So in fact nilikuwa karibu nipite stop sign. So nikafinya nini haraka na nikapiga kona kwenye nilikuwa naenda, then akawakisha zile mataa
Ah, piu, nikaa nakimbiza mwizi.
zile wiu wiu wiu, ni kama anakimbiza mwizi. Nikajua ile yenye naonanga kwa movie ni leo.
Unajua napenda venye unapendanga kuwatch hizo vitu kwanza, hizo wakichase nini. Kai, ulifeel aje?
So nilifeel uoga na vile kwanza mimi by the way guys, kama kuna kitu yenye nachukia ni story ya having to be on the bad side of the law.
Na venye upendi story za askari, vile hata Kenya hujawahi jipata. Ushaishikwa?
No, sijawahi shikwa, sijawahi ripo.
Hujaishikwa? Hujairipotiwa? Na usiniulize mbona na mimi, usiniulize mimi.
Wewe ushaishikwa?
We, cheki hujaishikwa?
Mi sijaishikwa.
Ai, mimi demu umelelewa Kibera aje ku hujaishikwa ghetto.
Mimi hata sijai hata kuonana na askari tu inakuwa nikimsalimia hivi.
Kai, hey.
Sasa hapa niko US, alafu ndio mimi nimesimamishwa.
Long story, ndaiwa pea story.
So the rule hapa inakuanga ukisimamishwa na askari lazima usonge songe mbele mahali kwenye ni safe kusimama kwa barabara ndio usimame.
Utoke kwa barabara.
So mi nikasonga mahali kwenye ilikuwa safe, nikaamua wacha nifanye nini? Nisimame. Nikasimama. So akakuja hapo nyuma, akasimamisha gari nyuma. Madereva wengine wakipita nilikuwa nasikia kama fugitive, eh? Nilikuwa nasikia ni kama nikimkora, ni kama nimetenda dhambi, nikimkora naenda jela.
Ulikuwa unasikia ni kama unatenda dhambi. Unaenda jail. Okay.
Deep breath hapo.
Part time nilikuwa na go and sit down.
In my mind niko zile za kumbe hizi vitu kwa movie na kuanga ukweli.
So kusimamishwa si eti nini.
Alafu ujue sasa hiyo najua ni makosa gani nimefanya, si ati sijui.
Ulikuwa ushajua already.
Na so, unajua umekuwa ukiniona hii kitu.
Ai, mi kwanza hadi by the way mi nimekuwa hadi tukienda saa ingine tuongeangi kwa gari. Juu una feel kwanza anapiga kona anawapeleka hivi nyinyi wote niko like
Guys, wanaume wenye wako hapa ama wenye mnaenda shamba, si kuna saa tu unasikianga tu ako kapedo ukikanyaga hivi, kuna vile
no, no, no. Please, place ni ya 65 unaenda 70 75, niko like si usome tu kando, uko like we tulia.
ina feeling ni kama uko umesimama kwa barabara.
Lakini nilikwambia aje utakutwa siku moja na si eti ni mimi nilikutajia.
Wewe ndio basi ulinijinx.
No, but at least mi siko ubaya, mi I thank God ulisimamishwa juu ya hiyo at least juu labda ungeifanyia kitu mbaya.
Lakini ni wewe, ni sawa tu, wewe ni mdomo yako mbaya.
Endelea, akasimamishwa.
So mi niko hapo hivyo nafikiria leo sasa zile vitu naonanga kwa movie ni ukweli, hawa askari hawachezangi. Akakuja
They mean business.
akanibishia kakioo hivi,
Venye anafanyanga.
ya vile wanafanyanga kakioo hivi. Ten, ten, ten. Nika anza hata hivi vitu za madirisha zinanichanganya saa hiyo, nasikia nishaanza kusweat. Nikateremsha kadirisha chini, usingizi imeisha, niko sober kabisa.
Usingizi iliishia hapo.
Hata angeona macho ikiwa red alafu aniambie nakaa mvuta mvuta hizo vitu.
Angekupima na ungepatikana nayo unless ukuwa unavutanga kama umetuficha.
Sasa macho iko red saa hiyo nimetoka nasikia usingizi kabisa. So mimi nimefungua kioo, akaniuliza na hiyo kizungu yao, "Hi, good afternoon sir, good morning sir, how are you?" "I'm fine."
Kwanza na smile yao.
Mimi nimepiga smile hapo, nadhani smile
Na wao pia wanachekeshanga, unaweza dhani yuko kwa makosa.
ati nimedhani smile ita neutralize situation. Akaniuliza, Do you have your license and registration, please?" Sa hiyo nimechanganyikiwa, nikachukua my wallet, I grabbed my registration, nikawapatia, nikampatia. Akaniuliza registration. Registration huku, by the way guys, inakujanga kwa folder. Ukinunua gari,
Karibu muulize kama nataka 50. Angusha.
ukinunua gari, juu ziko hapa tu. Ukinunua gari, mani documents zako huwa unapewa, alafu zinafaa zikae kwa gari.
Nafaa zikae kwa gari.
Kuna kopi inafaa kukaa kwa gari, kuna kopi ingine inafaa kukaa kwa nyumba. So mimi hiyo siku kumbe haziuko kwa gari. Akaniuliza kama hii gari ni yangu. Nikamwambia yes. "Do you have proof of ownership?" Nikamwambia yes, I have it, but it's not in the house.
It is not is in theirs.
It's in the house, yes.
Yes.
Akaniuliza, "Do you have anything that can show this car is yours?" Nikamwambia insurance inaweza onyesha. So driving license huku ndio kama ID, ndio kama ID ukiuliza ID identification.
By the way, inatambulika sana.
So mimi akaniambia, "Okay, can I have your insurance?" Uzuri insurance haikuwa ime expire, by the way. Sina kadi physical ya insurance. Nikamwambia it's in my phone. Now huku nimewatch videos mingi sana yenye wanasemanga kama umeitishwa kitu na askari, don't grab things tu bila kumuuliza ruhusa kwanza. Anaweza dhani unamchukulia kitu ingine.
Oh.
Yes,
Juu by the way amekupata on the wrong.
you uko on the wrong, na inaweza kuwa uko na manini zako, maajenda zako.
Unachukua gun kitu kama hiyo.
So nikamuuliza, "It's in my phone, can I reach my phone and take it?" Akaniambia it's okay. Sa hiyo mkono wanaekanga hapa, wanaekanga mkono hivi, yes, in case ukinini.
Hata ujui kwa yeah, inakwanga ready. Dot. Kai. Sasa tu umesha tense.
Nimetense hata karibu ni kama aliona nimesweat sweat wewe. So
Okay, then akaangalia.
nikachukua simu yangu nikaenda kwa hiyo app, nikaanza kutafuta, for some reason siioni.
Akaniambia, "Okay, I'll be back." Akaenda kwa gari yake. Oh, before aende kwa gari akaniuliza, "Do you know how fast you are driving?" Nikamwambia, "No." Akaniambia, "You are driving at 45. You just passed me there.
And you're supposed to drive on
Yes, you are supposed to be driving at 25, but you are driving at 45. That is 20, 20 more."
20 more.
Nikamwambia, "I'm sorry, my child is sick."
Now, can you give me the reason why you are nini?
Yes, can you give me the reason? Nikamwambia, "I'm sorry, I've just been called by school that my child ako mgonjwa." Huku nadhani hizo reason wanaangalianga.
But unajua kwa nini waangaliangi sorry ni kukat? Cause they know if kama ni school imekucall you come to pick your child, they know it's not that serious.
Yes.
Kama ingekuwa that serious, shule ingekuwa ishapigia ambulance.
Yes.
Mtoto ambulance, mtoto akaenda
Any ambulance.
ambulance, sawa, lakini umeelewa ambulance. Wanaweza kuwa wamecall mtoto already, unaweza pigiwa already ako in the hospital, si eti come you pick your child in school akiwa in danger. So that's why alikwambia that is not
An emergency. Aliniambia that's not a good reason to overspeed because hiyo area kuna kuanga na watu watoto na ni residential area
the good reason. Yeah, that's No, yeah, and it's true. Na then kuna umbwa na mnajua umbwa venye ni kila pet.
na umbwa huku vile zinapendwa. So anyway, sikutaka kubishana. Akaniambia so nimuonyeshe sasa. Akaniambia ni baki hapo kwa gari. Akaenda akarudi kwa gari yake, akakaa kwa gari almost 10 minutes, anaona tu anafinyafinya vitu. Unajua unamuona kwa hii side mirror, naona tu anafinyafinya vitu kwa kompyuta. Akakuja na kakaratasi kameprintiwa.
Sasa nilikaona hapa.
Actually hata the paper kako mahali hapa, si kama kako hapa.
No, it's not inside here.
So they give you one full nini of paper kazima, sijui kama kako hapa,
Kalikuwa somewhere hapa.
kalikuwa hapa mahali.
Eh, it's okay. Kalikuwa tu.
So wanakupea karatasi yenye iko na offense yenye amekupata nayo, tarehe yenye amekuandikia, kama unastahili kuenda kwa koti ama haustahili, na weather ilikuwa aje, hizo vitu zote, like weather kama ilikuwa nini, kulikuwa na snow, kulikuwa barabara inakaaje, all that. So akaniambia, "You are overspeeding, utaenda kwa koti."
We, ulisikia aje hapo?
Mi niko zile za koti tena, sini tu hakuna kusema si unajua nyumbani, si unajua nyumbani hii tungekuwa tushamaliza, lakini sasa hapa hakuna kumaliza.
Ka 15. Ai, shugusha mgonga katuso ama kapunch mmalizane.
Sasa hapo hakuna ati kumpea chochote. So nikamuuliza, "How much will it be?" Akaniambia, "We don't deal with issues relating to money. That will be told you will be told that by the municipal court.
Jesus.
But if you choose," mtu akisema but, unajua ina neutralize kila kitu.
Iko like, but unaonanga ni kama lakini like there is another option you can.
But yes, akaniambia, "But if you don't want to go to court, you can clear this online. You can just make the payment online na umalizane nayo." So na akanisakolia namba hapo yenye nastahili kucall. So akaniambia tarehe yenye ndaenda koti if I choose to go to the court. Na the reason naenda koti ni kama ninge choose kusema hapana, mi sikuwa na speed, naye akuja na evidence.
Oh, koti ni kuenda kubishana. So why ubishane na you already know your mistake?
Yes, ni kuenda kubishana. Lakini nilikuwa nasoma online wakisema ati unaweza enda juu askari mwenyewe most of the time huwa akuji, ati hiyo kesi itakuwa dismissed.
Hey, we, anaweza kuja hiyo siku.
Anaweza kuja alafu sasa ikuwe makosa iko kubwa. So ati watu wanasema ati unafaa kumuuliza hiyo mita yenye ametumia ilikalibretiwa sijui mwaka gani, sijui hizo maswali.
Lakini si already unajua tu, mbona ukuwe na ubishi?
So mi nikapewa karatasi nikaambiwa, "Have a nice day, sir." Niko tu hapo na akazima light zake, mi nikaenda. Hebu imagine nikienda, nilikuwa naenda na speed inatoshanaje?
Najua ulienda na kidogo. Hata sahii naweza tell. Saizi ana obey rules. Kwenye ameambiwa 25 anaenda 23.
Nilikuwa naenda pole pole, mi napitangwa tu na watu kwa barabara saa hizi, napitwa tu pole pole.
Kwenye ameambiwa
Sina nini.
Na uzuri ya huku, ukishikwa hivyo na askari juu ya kuoverspeed, hawakushiki kama Kenya, like tuende station, tuende station.
No.
Wewe unapewa nini yako, utajileta, wewe endelea na shughuli zako, but usiaipitisha past this time kama ujaji nini.
Hakuna tuende station. Wewe utajileta, endelea na shughuli zako, utajileta. Yes. So story ijaisha, mi nikapiga ile simu ya municipal court, nikawambia ni nini imehappen, nini nini, wanajua. Wakaniambia you have to give us 3 working days
We
ndio tuiweke kwa system na to check everything.
tucheck, niko njaa.
Okay.
Endelea tu.
So 3 days ikabidi nikangoja siku 3 ndio niende online tena kuangalia. Alafu I called them actually, nikawapigia nikawaambia what happened, nini nini, but then wakaniambia unaweza angalia online na ulipe. So I went online nikaangalia nimebiliwa ngapi. Imagine for overspeeding, ukienda 10 miles juu ya ile yenye unastahili kwenda, hapo wana charge me about $120. 120 bibi ni kama ni ngapi? $120. Kwa mahesabu ya haraka, acha tuongeze zero mbili hapo mbele, so ni kama 15K, almost 15,000. So juu mimi nilikuwa 20 juu, ilikuja about $240. So hivyo ndivyo nilikulwa in Kenyan money 30,000.
Ile kulo.
Oh, okay, 30 something thousand.
Ehe.
So nikaenda online nikang'ang'ana nikailipa, lakini sasa hiyo ndio mara ya kwanza na ya mwisho watawahi kula pesa yangu juu
Saizi ana obey. Say hello.
saizi ni naenda na speed polepole tu.
Hello. Saizi ana obey.
So guys, that's my encounter with the police. So kama una plan kukuja huku, rules za barabara zinafanya kazi.
Please obey.
Usijifanye mauru ati utapeana excuse pale alafu utoboke kakitu ati iishe. Hapana, huku you deal with the court directly. So kama you are planning to come here in the US, please, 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 traffic rules, they work. I am a living testimony.
Juu ya kutosikia.
But yes, but on the negative side.
But imagine I'm not feeling sorry for you.
So yet you're not feeling sorry for me.
Imagine, cause haki nimekuwa nikikwambia, hey, umekuwa ukidrive funny.
Sikuwa na notice.
Like, stop, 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 stop.
Sikuwa na notice. But sasa now I know.
Funga mdomo.
Sahii siwezi kubali kuendesha more than that, more than the required speed. Anyway guys, that was my encounter with the police. Now, I wouldn't wish this for anyone. So ukikuja huku, please fuata sheria ya barabara.
Kwa sasa unajua imejiandika, umepata sasa ni moja, point moja ya ushaiko two.
Yes, oh, ni 2 points. Yes, iliniandikia 2 points. So niliambiwa you don't want hizo points zi accumulate a lot.
So 2 points why na you over two nini?
For every violation, kila violation inakuanga na points. So kama wangenipata niko mlevi ama nimetumia vitu zingine, iko na points zake.
Sasa hiyo ni ya 2 point.
So wangeniekea ya overspeeding 2 points, ya ulevi maybe points zake, ya kitu ingine hivyo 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 hivyo. So 2 points nishapata
Kanaangalia mdomo ikiwa wazi.
kwa my driving experience here. Na hiyo 2 point haimaanishi kitu mzuri, but at least it's good that najua.
Na wataishi na hiyo. At least sasa uliona ni serious.
Juu huwa wanakuuliza ushaipewa a speeding ticket before?
Juu nilikuwa naenda nikiteta yake.
Juu kama ushaipewa tena na wamekupata na another offense, sasa inamaanisha wewe pia ni kichwa ngumu, wewe usikii.
Ah, okay.
Yeah. So saa hizi naendesha kama mtoto mdogo kwa barabara kama lana. Speed ikisema 25, mimi niko 23. Ikisema 60, niko 58. Lakini wadau, napitwa na watu. Watu wananipita.
Lakini achana, nilikuwa nakwambia, alikuwa na feel kama yeye si mwanaume enough akipita pitwa hivyo.
Watu wananipita tu mpaka nashangaa, lakini ni sawa tu.
But saizi at least. Okay. At least amelearn guys. Kwa hiyo video mwenye una plan kukuja huko ama ndo umefika uko mgeni bado, hiyo kitu ni real. So usikubali ujipate kwa hiyo side.
Yeah.
Hiyo pesa ni mob, inaweza fanya kitu kubwa sana home.
Sana, sana. Na wanakuanga wamejificha kwa kakona Kenya hata we expect. Juu huku gari zinakaa gari za kawaida.
Ile hazina nini?
Hazina CGK or anything, hatutasema ile ni gari ya askari.
CGK. Bado hata police stations hazina rangi.
Yes.
Haki hata huwezi tell hii ni polisi.
Wewe unasikia tu ka light wiu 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 nyuma.
Nasema hata polisi.
Sasa hukumuona, hata polisi huwezi jua.
Building, yani like police station, huwezi sema nini, huwezi tell kama ni police.
Police station. Police station haina zile rangi zenye zimepakwa, ni a normal building.
'Cause haina ni venye tu uangalie sana uone wameandika, but ijaandikwa eti na any color, imeandikwa tu normal tu. So you can't tell kama ni hiyo.
Yep.
Ndo ilipata msee wenyu amekaribishwa Amerika kwa barabara.
But nishalipa, nimemalizana nao na hawataikula tena. Kukula hawataikula tena.
Amelipa sasa, anasikia kutupeleka out, anatuambia pesa nilikulwa.
Imeniuma. Imeniuma.
Sina pesa ilikuma.
Unajua that ni sawa tu.
Hiyo ni dobobo wewe sana sana, hiyo pesa si pesa kidogo. Yaani unajua hiyo ni mshahara ya mtu anaenda job daily.
Imagine.
We, hiyo si pesa kidogo. Hata iko na shopping, iko na shopping hata ya month. So
Usiongelee tena, inaniuma.
hapana, nakwambia ndo ufeel, ndo uifeel.
Si nimefeel enough.
Unaona baby D anaendelea kugrow, anachekelea baba yake. Yako like sita, unajua yeye atapata mapema. God willing, Mungu kama atatufikisha huko na amfikishe. Akiwa 15, 16 anafaa kuwe na driving license. Akuwa anaweza drive. Ohio State inakubalia kutoka 16.
Yeah, kutoka 16 years.
Kama tutakuwa tume move from this state.
Anyway, guys, have a nice time. I just wanted to share my experience ndio. Wewe ukikuja huku usimake ile mistake yenye mimi nimemake. So guys, have a nice morning, afternoon, evening, and thank you for tuning in. Kama you are a new subscriber, welcome to Benann Family. Kama wewe ni a returning,
Thank you and thank you, thank you.
thank you always for coming back to watch our videos. I hope you are learning something from them.
Yeah.
Otherwise, have a nice time and see you in the next video, guys.
Na tuendelee tu kuinteract hapo comment section. Thank you guys, thank you for subscribers wenye mmetupatia. Please, kama uko karibu na mwenye haja subscribe, manzi akuwe ni Azia, akuwe ni nani, we chukua simu yake mwambie abonyeze hiyo kitu.
Mwambie abonyeze. Yep.
Kuna nini bure. To grow pamoja. Bye bye. Tuonaneni kwa another next video.
Bye. Bye bye.